Umezindua app inaitwa TanzaTube. Labda ningependa kufahamu TanzaTube inahusiana na nini hasa?
Na bana, TanzaTube ni mtandao kama ulivyo mtandao wa YouTube, lakini kama jina linavyosema TanzaTube ni mtandao ambao umezinduliwa Tanzania. Ni mtandao ambao of course nimeuzindua mimi mwenyewe. Ni mtandao ambao una operate, unafanya kazi kama YouTube exactly. Wewe kama ni content creator unafungua channel yako pale, kama utaiita Battle TV, Battle TV kama ulifungua YouTube, utakuwa unapandisha content yako pale, unaona, na watu watakuja wataangalia, watu watakuja watasubscribe kama wanavyofanya YouTube, au sio? Sasa swali unaweza kuwa unaniuliza kwa nini umefungua huu mtandao na kwa nini watu waache kutumia YouTube watumie TanzaTube? Sasa hapo ndo kuna umuhimu sasa wa kusikiliza, kwa sababu tunafahamu YouTube kwamba ni mtandao wa siku nyingi, ni mtandao ambao umezoeleka duniani na ndio unatumika siku zote, hata nyie mnautumia, si ndio? Ya, sasa unaweza kuwa unaniuliza kwa nini watu waache kutumia YouTube watumie TanzaTube. YouTube haina option ya kuuza content yako. Wewe hapa ukiposti video yako unasubiri mzungu akugawie pesa kutokana na views utakazozipata, anakupangia. Ushai kwenda kupeleka mahindi sokoni, alafu mwenye soko anakuambia bwana, mimi nitakulipa shilingi 100 hapa, wakati wewe mahindi umeyazalisha kwa shilingi 1000, anakuambia mimi nakupa 100, hutaki pita hivi. Kwa hiyo YouTube ni mtandao ambao umekuwa unatupangia sisi content creators utulipe kiasi gani, unaona. Sasa TanzaTube imekuja kukata huo mzizi kwamba content creator atakuwa na uwezo wa kuposti content yake na akaiuza kwa bei anayoitaka. Kwa mfano, wewe umetengeneza content, unajua umesafiri na kamera zako na maiki zako kwenda kutafuta habari fulani, alafu ile habari umeizalisha maybe kwa shilingi 100,000. Unavyoenda kuiuza kupitia TanzaTube unaweza ukailock ile habari kwamba bwana, ukailock ile content yako kwamba ili utazame hii content niliyoifanya exclusive interview maybe, unatakiwa ulipie shilingi 100 ili utazame. Kwa hiyo ukilipia shilingi 100 ile content inafunguka, kama ni exclusive interview, labda umefanya na Treyzah, umefanya na Diamond, umefanya na anyone. Kwa hiyo ukilipia ile shilingi 100 ile content inafunguka. Sasa unaweza ukaona mwenyewe, si ndio? Uiuze content yako kwa shilingi 100 100 ili ukipata views 1000 tu una 100,000, au uiuze content kwa mzungu YouTube afu ukipata views 1000 ulipo shilingi 2700 ambapo ni $1. Kwa hiyo kupanga ni kuchagua, si ndio eh? Yes, kupanga ni kuchagua, na Waswahili wanasema pesa huwa hazitafutwi, pesa huwa zinategwa. Umeshaelewa? Kwa hiyo TanzaTube ni mtego wa pesa. Hivi unanielewa?
Nakuelewa?
TanzaTube ni mtego wa pesa. Kwa hiyo wasanii ambao walikuwa wanatafuta pesa kwa nguvu kubwa, nimewaletea mtego mzee, unatega pesa zinakuja zenyewe. Cha msingi msanii, content creator, kama we ni vlogger au ni mtu ambaye unatengeneza maudhui, we ni mtu wa filamu unazalisha movie, cha msingi ni kuzalisha content iliyo bora na kupandisha TanzaTube, na una seti bei mwenyewe. Assume, yes, assume sasa unasema bwana, mimi content naiuza shilingi 100 100, alafu Mungu akajalia pa ukapata viewers 100,000. 100,000 mara 100 ni shilingi milioni 10. Ni content gani ambayo ukiweka YouTube ndani ya wiki, ndani ya mwezi na kulipa milioni 10? Ndio maana nimekwambia pesa hutegwa, pesa haitafutwi brother.
Ni kitu gani ambacho kilifanya ukafikiria kutengeneza app ya aina hii na wazo lilikuwaje?
Kitu ambacho nashukuru naongea na wewe ambaye unanijua kwamba mimi nilikuwa kwenye tasnia hii hii ya kutengeneza content, unaona. Licha ya kutengeneza content, vile vile mimi ni web developer, umeshaelewa. Kwa hiyo natengeneza na chapa code vibaya sana. Kwa hiyo baada ya kukaa tukawa tunafanya kazi, unakumbuka enzi zile tunapambana kutafuta habari huku na kule, lakini mwisho wa siku tunapata malipo kidogo sana. Ile kitu ilikuwa inaniumiza. Alafu nikiangalia content creators wa Marekani, wa Ulaya ambao wanatengeneza content wanapata views wachache kushinda mbona wapata mie, ni mabilionea, ni mamilionea, wanapush mandinga, wanapush ma private jet. Unajua ile kitu inakuumiza, inakupa maswali sana kwamba inakuwaje huyu anapiga pesa nyingi sana alafu mimi ambaye ninapiga views nyingi kushinda huyu ananizidi pesa. Hiyo kitu haikuumi brother? Yes, sasa kuumia, unavoumia bwana, huwa wanasema Waswahili, Ukipitia changamoto nyingi sana akili huwa inakomaa, si ndio? Kwa hiyo zile changamoto mimi zilikuwa zinaniumiza kichwa sana ndugu yangu, kwamba nifanyeje sasa ili Bongo tuwe na platform yetu ambayo tutakuwa tunauza content zetu, kwa sababu sisi kama Watanzania na Waafrika tunategemea platform za Ulaya. Naweza nikakutajia, tuna TikTok. TikTok ni ya Mchina ile brother. Tuna YouTube ni ya Marekani, tuna Insta ni ya Marekani, tuna Facebook ni ya Marekani, tuna WhatsApp ni ya Marekani. Umeshaelewa? Kwa hiyo hizi ni platform za Marekani na wao wanatupangia watulipe kiasi gani. Nitakupa mfano wa TikTok. TikTok ni ya China. Na Marekani alivyoona kwamba China wamegundua mtandao ambao uko very powerful kushinda mitandao yao, wakataka kuununua. Wakaweka pesa kwa yule jamaa wa China, bwana tunautaka huu mtandao wa TikTok. Yule mwamba akawa anajua bwana, ukiwa na mtandao wewe una pesa. Anajua namna gani mtandao unaingiza pesa. Jamaa alikataa kuuza mtandao wa TikTok kama mnafahamu. Na walivyoona jamaa amegoma kuuza mtandao wa TikTok, TikTok ikafungiwa Marekani. As we speak, TikTok haifanyi kazi Marekani. Nadhani walifahamu hilo. Ni sababu za kibiashara. Kwa hiyo Marekani anataka amiliki mitandao ya kijamii yote ili atengeneze pesa, kwa sababu wewe unapopokea pesa ya YouTube kwa mfano, huwa kuna kodi unalipa. Unajua hiyo withholding tax, unaionaga ile huwa inakatwa.
Inaenda kule kwao. Naiona.
Sasa ile pesa inaingia Marekani brother. Kwa sisi tumekuwa kama mapunda wa Marekani, tunapambana kutafuta content. Utazunguka na mic na kijana wako hapa, unaenda huku na kule kutafuta content, lakini at the end of the day Marekani anachukua kodi, alafu kwenye kile kile kidogo anachokupa anachukua tena 30% kodi, alafu unapewa kidogo kile, unaanza kuhangaika nacho. Ndo maana sasa Tanzania tumekuwa na content creators wengi sana ambao wana njaa sana. Kuna msanii nikiwa pili alishawahi kuimba kwamba sanaa isiwe kazi ya kutengeneza maskini wenye majina makubwa, bali sanaa iwe ni ngazi. Unajua hiyo ngoma?
Sanaa hiyo ni ngazi.
Sanaa isiwe kazi ya kutengeneza maskini wenye majina makubwa. Kwa hiyo wasanii wa Bongo wana majina makubwa, lakini mfuko baba hakuna. Kwa hiyo TanzaTube ni suluhisho bwana. Wewe kama unajua una platform, una followers wengi Instagram, YouTube, TikTok, wapi, bwana usiwe unawapa kazi nzima kule. Wewe wawekee teaser, wawekee trailer, alafu waambie mzigo TanzaTube. Ukifika kule utaseti details zako za malipo kwenye account yako. Mtu akipenda content yako analipa shilingi 100, content inafunguka, pesa unaipokea wewe mwenyewe. Mimi sishiki pesa ya mtu. Pesa inakuja kwenye account yako pale pale. Karara, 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 karara. You see?
Trevor, unaona hii inaenda kuwa kutatua sana matatizo ya wasanii na content creators.
E bana, kama hili jambo msanii atalichukulia kwa uzito na kwa userious, tutakuja kuongea story tofauti sana baada ya miezi 6 tu. Kwa sababu gani? Kuna wasanii wengi sana ambao kila wiki wanatoa video, wanatoa content, kina Joti, kina Ndaro, na ukijaribu kufuatilia video zao unakuta kila baada ya wiki ana viewers 500,000. Sasa au viewers 500,000 akisema auze shilingi 100 100 ni shilingi milioni 50 kwa video moja. Ashumu watu wao 500,000 wasije wote, wengine watasema mimi silipii, waje watu 200,000 tu, ni milioni 20. Sasa msanii akiwa na uwezo wa kutengeneza milioni 20 kwa wiki na kwa mwezi anatengeneza content 4, ina maana huyo msanii ana uwezo wa kutengeneza milioni 80. Ni endorsement gani, kampuni gani ambayo inaenda kumuendorse msanii wa content, sijui comedian, sijui nani, limpe pesa shilingi milioni 80 kwa mwezi? Kwa hiyo itafika point sasa hata wale makampuni ambao wanakuja kufanya endorsement kwa wasanii, bwana nitangazie bidhaa zangu, wasanii watakuwa wanapanda dau zaidi, kwa sababu najua hiyo milioni 1 milioni 2 mnaoniletea mimi naichapa ndani ya wiki na zaidi. Kwa hata makampuni watakuja wamejipanga, bwana nataka kukuendorse wewe labda bwana Ngovi. Kama wewe unapokea milioni 80, kampuni ikija na milioni 2 utapokea brother? Lazima utaambia bwana ongezeni, kwa sababu unajua ile pesa wewe unaipata kirahisi sana kupitia TanzaTube. Umeshaelewa? Kwa ni wasanii sasa kuchukua kilicho chao. Yaani mimi huwa nasema ni wakati wao wa kubeba kilicho chao na kuondoka nacho.
Okay, kama mtu ambaye anakutazama sasa hivi kupitia Battle TV na One Touch anataka kufahamu hiyo TanzaTube naweza kujisajili vipi na naipata kwenye labda kwenye Google, kwenye Play Store, anaipataje?
Wow.
Yaani mtu sasa ameona, amependa kutengeneza content zake na kuziweka kwenye TanzaTube, Anafanyaje?
E bana, ukiingia Google ukaandika www.tanzatube.com inafunguka kama ambavyo huwa mnaingia YouTube mnaandika youtube.com. Ukiandika tanzatube.com inafunguka. Ikifunguka kuna option ya kujisajili pale. Utajisajili, utaandika jina lako, utaweka email yako na namba ya simu, utafungua akaunti yako, uta create channel yako pale Battle TV, utaweka thumbnail pale, picha yako, umeshaelewa? Itakupa option sasa ya kupandisha content kama ilivyo YouTube. Una video yako utapandisha pale. Unataka video hiyo ya free utaiachia iwe free, lakini kama unataka kuiuza kuna sehemu ya kuset amount, unataka kuiuza kwa shilingi ngapi, utaweka pale shilingi 100, afu utaipublish. Ukishaipublish mzee, ipo hewani. Kwa hiyo ni kazi kwako sasa kutumia mitandao yako ya kijamii, kutumia followers wako na fan base yako ulionayo kuwavuta watu waje huku. Linki kwenye bio, si unajua yale mambo yale.
Elimisha hiyo.
Linki kwenye bio. Kwa hiyo kupitia hiyo mitandao ambayo umeweka, chapa linki kwenye bio mzee, kazi yako itanunuliwa. Watanzania ni watu ambao wanapenda sana content za watu wao. Watanzania ni watu ambao wanapenda sana content za watu wao. Nitakupa mfano mdogo, Mange Kimambi alifanya hii biashara, sio kitu cha kwanza. Mliona mafanikio yake, na yeye alikuwa anaweka content za ajabu ajabu. Sasa assume wasanii wakubwa wanatengeneza content za maana. Unaona, wanatengeneza content za maana na wanapendwa na watu sana, umeshaelewa? Sidhani kama wewe Ngovi, kama unampenda msanii fulani Rayvanny ameachia kitu chake Tanzatube, si ndio? Alafu akasema bwana kanisapotini kule shilingi 100 100, sidhani kama unaweza ukaacha kwenda kuangalia.
Lazima uende.
Umeona? Kwa hiyo hii ni platform ya Watanzania kwa ajili ya kuwakomboa Watanzania na kuwaondolea umasikini Watanzania, au sio? Yes, hii ndo Tanzatube.
E bwana, mchongo mpya sasa hivi ni TanzaTube. Kwa hiyo kwa wewe content creators, lakini pia kwa wasanii wa mziki pamoja na hata wa movie pia, kama unataka kutengeneza maisha na kubadilisha maisha, hamia TanzaTube. Bwana, shukrani sana.
I say pamoja, I say nimefurahi sana kuja kwanza kunitembelea. Kitambo sana bwana, tuipeleke hii ngoma mjini, hii ni ngoma yetu. Ukitoka hapa ndugu yangu, fungua account Tanzatube.
Mimi wa kwanza siwezi kutoka hapa bila kuifungua TanzaTube.
Kuna yes, kuna zile exclusive unaziwekaga zile ambazo hazipatikani sehemu yoyote.
Zianzie huko.
Sasa zile ukiziweka kule afu ukawaambia washikaji, bwana mzigo huko, lazima watakuja mzee, utaanza kuokota.
Bwana, shukrani kaka.
Haina noma ndugu yangu, pamoja.
Asante.